Shida gani? Mbona unatapika vipi? Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Kama uumwi inakuwaje mpaka unatapika?
Najisikia tu vibaya.
Naomba tuende hospitali.
Eh? Hospitali? Ah ah. Wewe usijali, nitakuwa tu sawa.
Hata kama hujui unavyoumwa mpaka unafikia swala unatapika, basi ujue hilo jambo liko serious. Sasa hatuwezi kulifumbia macho hilo tatizo. Lazima tuende hospitali tujue kinachokusumbua ni nini.
Wewe acha tu Chazi, mimi sipendi mambo ya hospitali.
Unasemaje wewe? Mimi ndo nimesema lazima tuende hospitali nijue tatizo ni nini. Naomba tuende hospitali. Jeuri, nina kikao na wewe. Muite huyo mpuuzi mwenzako na wahitaji sasa hivi. Gozi, mara kwanza nazungumza nawe kuhusu dada yako uliniambia kuwa ni bikra. Huyu mwanamke toka ameingia hapa ndani sikuwahi kukutana naye kimwili. Na leo nimetoka naye hospitalini. Vipimo vimeonyesha kwamba yeye ni mjamzito. Sasa basi, nahitaji kujua kwamba hii mimba aliyokuwa nayo amepata kijijini au ameipatia hapa. Muulizani hapo chapchapu, nahitaji majibu.
Wewe Lona, ina maana kumbe kijijini ulitoka na ujauzito. Sasa kama haukutoka na ujauzito kijijini, ina maana huo ujauzito umeupata hapa mjini. Huo ujauzito ni wa nani? Kwa hiyo unamaanisha kwamba ujauzito ni wa Jeuri?
Ujauzito ni wa Jeuri. Lakini alinibaka.
Hayo pepo toka.
Kakimya. Kakimya. Yaani kipindi chote nahangaika na wewe, kumbe ulikuwa na Jeuri. Eti alikubaka. Ulisema kwa nani? Eh? Au ulimshtakia nani? Kama uliweza kukaa siku zote umeshindwa kunishtakia mimi, hata kumwombea kakako, basi wewe ni malaya. Na inaonekana hicho kitendo ulikipenda mpaka umeamua kuwa naye. Sasa nasemaje? Nisipoteze muda. Kuanzia wewe na wewe na wewe hapo, sihitaji kuwaona hapa ndani.
Oh, bosi naye nakukaa kwa ina.
Sihitaji kuwaona kwenye nyumba yangu.
Hiko ndo kilichotokea. Na huo ndo uhalisia wa yule mwanamke. Ila kama hauniamini, wewe endelea tu kutokuniamini. Lakini nilikuwa nataka nikwambie ili ujue kwamba kile sio kiumbe cha kawaida. Na kama tutapuuzia, basi anaweza akamdhuru yoyote yule, kwa sababu ule ni mzimu.
Vai, hivi unajua ni mwanamke mzuri sana kwa nje, mwenye kuvutia, lakini ndani ni nyoka mwenye sumu kali. Ni kama panya tu, unang'ata huku na kupuliza. Mimi nataka nikuulize swali, wewe ni nani?
Umeshanitaja kabisa mimi ni Vai, na unatambua kabisa mimi na wewe ni wapenzi. Sasa sioni sababu ya wewe kuniuliza swali kama hilo.
Mimi nafahamu kuwa wewe sio binadamu wa kawaida na upo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Lakini mimi najiuliza kitu kimoja tu. Wewe umekuja katika maisha yangu na usimfuate mtu ambaye unatakiwa kumlipizia kisasi. Unataka nini kwangu mimi?
Kivipi? Mbona haya maneno unayozungumza sikuelewi? Na wewe nani kakwambia kuwa mimi sio binadamu wa kawaida?
Hivi wewe unadhani ni nani ambaye anaweza kanipa hizi taarifa? Aliyeniambia ni Gozi. Ni yule mwanaume ambaye nilikuwa nakuuliza mara zote kuwa unamfahamu, unasema haumjui. Gozi ameniambia kila kitu kuhusu wewe, kuwa wewe sio binadamu wa kawaida, umeshakufa tayari. Sasa kama Vai alishakufa tayari, wewe ni nani kama sio mzimu? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi sihitaji unifuatilie, sikuhitaji katika maisha yangu. Naomba uniweke mbali. Na pale nyumbani kwangu sihitaji kukuona tena. Full stop.
Kathy, hivi umemuelewa kaka? Kwa sababu mimi nimekaa, nimejaribu kutafakari maneno yake, lakini sijamuelewa kabisa.
Kama jinsi ambavyo humuelewi wewe, na mimi ndio hivyo hivyo simuelewi, kwa sababu sio kawaida. Labda mimi nahisi ni hivyo vitu anavyotumia.
Ni kweli hivyo vitu unavyoniambia vinaanza kuniingia akilini, kwa sababu marehemu baba alikuwa anampiga sana vita kuhusu hivyo vitu vyake anavyovitumia, mapombe, mabange. Mimi nafikiri sio akili yake, itakuwa anaanza kuchanganyikiwa.
Kwa sasa tunafanyaje? Maana hapa ndo tumeshaambiwa tuondoke.
Hapa hakuna cha kufanya. Mimi naona tusikilizie tu, tuone itakavyokuwa, kwa sababu hata kama tukisema tufanye maamuzi, mimi na wewe tutaenda wapi?
Dada, hela yako ni ya chenchi ama iko kamili kabisa? Maana nataka nikaongezee pale tray za mayai.
Eh? Unasemaje?
Hujanisikia? Eh? Nimekuulizaje? Hela yako ni ya chenchi ama iko kamili? Nataka nikaongezee pale tray za mayai.
Sikia nikwambie kakaangu, mimi hapa sina hela yoyote.
Huna? Wanyamboto. Kama senti hani. Sawa? Hiki kibanda sio cha mjomba wako, wala cha shangazi yako, wala cha bibi yako. Nachokitaka naomba pesa yangu.
Sikia kakaangu, mimi na matatizo na nilikuwa sijala tokea jana. Nimeona ningekwambia kabla sijala usingeweza kunisaidia, ila kama kuna kazi yoyote kama kuosha vyombo, kujaza maji, naweza nikafanya ili kufidia.
Sikiliza wewe Nyamboto, sawa? Hapa mimi kazi nafanya mwenyewe, kusomba maji, kumenya viazi, kukatakata kachumbari, si kitu gani nafanya mimi mwenyewe. Kama umekosa sehemu ya kudangia ndio ukaja kudangia hapa, hapa umeingia cha kike. Mimi na wake hao, wake wanne, Mama Marwa, Mama Wegesa, Mama Ruvi, Mama Ntagwa. Sasa huyu Mama Ntagwa ndio usiseme hivi, tandamu ya kutosha. Nikikuangalia tu wewe juu mpaka chini, hauna kitu cha thamani cha kurudisha pesa yangu. Vua hilo dera.
Hivi na maana mimi ninavyoongea ni vua yote jera. Wewe jera. Mbaba na vua. Tak shaku tena na mariwe. Ngoja.
Kulia. Vipi tena? Mbona mkunja, kuna shida gani?
Amiri, unajua katika hii dunia mwanamke anajua kwamba kila mwanaume anatamana mwanamke. Sasa ona hiki kinyamboto hiki kimekuja hapa kimekula chips sahani hizo sahani mbili. Sasa kanakuja hapa kananiambia kwamba kana hela. What is this kind? Sasa mimi leo nataka nifanye kitu iwe fundisho kwa wanawake wenye tamaa kama huyu.
Kaka. Hemu acha bwana. Hutaki kufanya kitu kama hicho kabisa. Si unajua dunia yenyewe sasa hivi imeharibika. Huyo ni mwanamke. Unaweza kumgusa kidogo tu akaanguka ukapata kesi ya bure. Kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai shilingi 4,000. Sikala sahani mbili na usikaona hivi kama kembamba kanaenda hapo karibu kaka kataka kuagiza sahani ya tatu nikakashtukia.
Basi sawa. Mimi hiyo pesa nitailipa, lakini kwa baadaye. Kuna abiria nitakwenda kumchukua. Nikitoka tu huko nitakuletea pesa yako.
Uhakika?
Uhakika kaka.
Okay. Mimi najua kwamba usipofanya hivyo nitakupata wapi. Nitapanda pikipiki wiki nzima. Wewe unafagilia unani utepe. Haya.
Dada, nifuate.
Oya Bobo, hivi kichwa chako kipo sawa kweli? Kwa hiyo unataka kujifanya yule mwanamke unampenda sana kuliko familia yako, sio? Sio kama mimi nakufuatilia sana, ila sitaacha kukusema mwanangu. Labda nikwambie tu mwanangu, nimepata taarifa zako. Yaani unataka kufukuza ndugu zako eti kisa yule changu? Hizo sio pigo za kisela mwanangu unazozileta.
Hivi Black Mamba, nizungumze mara ngapi ili upaswe kunielewa? Maana kila siku nakuwa narudia swala hili hili, hutaki kunielewa. Wewe hujui tu jinsi gani ninavyombilivu yule mwanamke. Na nilishakwambia mimi sipendi uniingilie katika maamuzi yangu. Yule mwanamke mimi ni maisha yangu. Sasa Black Mamba, kuhusu mazingira ya kuwafukuza wale ndugu zangu nyumbani, wewe yanakuhusu nini? Niwafukuze nyumbani, niwanyime hela ya kula, nisiwatolee chochote pale magetoni, wewe haikuhusu kitu chochote. Alafu isitoshe mimi na maisha yetu ni ya maskani hapa hapa. Sidhani kama tuna muda wa kuwa tunajadili vitu vya maskani kwangu au mimi nianze kujadili vitu vya nyumbani kwenu. Kama una mada nyingine ya kuzungumzia basi tuachane nalo. Ila sio kumzungumzia mchumba. Mimi mchumba namuelewa sana mwanangu.
Kwa Bobo, yaani yule demu kakufanya yeye chichi mwanangu. Yaani anakuchukulia yeye maaluma mwanangu. Yaani anakupelekesha anavyotaka yeye. Alafu sikia, yaani wewe unampenda sana yule mchumba. Ila yeye hakupendwa wala nini. Yaani yeye kuna basha yake huko anamfagilia kinoma. Bisho mmoja tu muda wote anaichapa. Hata ukitaka mimi nikupeleke hata sasa hivi. Mimi nakupeleka mwanangu.
Kama nitahitaji kufahamu katika hilo, basi nitakutafuta. Alafu kitu kimoja unatakiwa ukitambue. Mimi nampenda sana yule mwanamke na sipo tayari kumruhusu aondoke kwenye maisha yangu. Na kitu ambacho nakihitaji kidogo tu.
Mwanangu chichi kweli huyo.
Vipi? Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mimi ni yule dereva bodaboda niliwapandisha siku ile mkashindwa kunilipa pesa yangu. Mwisho wa siku akatokea mtu akawasaidia.
Ah, nimeshakukumbuka. Hata hivyo asante kwa kunisaidia.
Usijali. Unajua nimefanya hivi leo kwa sababu wewe ni shemeji yangu.
Shemeji yako? Kivipi?
Gozi amenieleza kila kitu kuhusu wewe. Na nina imani kwa maisha unaoishi sasa hivi yatakuwa sio mazuri kwa upande wako.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nikukutanishe na Gozi. Unasemaje?
Haitawezekana. Kwa sababu kitu kilichosababisha mara mwisho mpaka tunatengana akikumpendeza. Kwa hiyo na imani hataweza kunipokea.
Usijali, mimi nitazungumza naye. Kwa sababu haya yote yasingetokea kama yeye asingekutoa kijijini na kukuleta hapa mjini.
Sofea mwili kauzofisha, acha nalia.
Mimi nafikiri kuna sababu ya wewe kwenda kuzungumza naye. Huenda akawa ameamini hayo maneno aliyoambiwa kuwa wewe ni mzimu.
Hapana, mimi siwezi kwenda kule kwa sababu mtu ambaye ananisambazia kuwa mimi ni mzimu ndo mtu wake wa karibu. Sasa unafikiri itawezekana vipi? Aliyakuwa mwenyewe kashanitimua kaniambia nisifike kwake. Unafikiri nikienda nini kitatokea?
Pamoja na hayo, inabidi upambanie penzi lako. Unakubali vipi penzi lako livunjike kiurahisi hivyo? Huwezi jua, labda anafanya hayo yote ili akukomoe kwa sababu ana wivu na wewe.
Wewe umefuata nini hapa? Naongea na wewe, umefuata nini hapa? Kwa hiyo pamoja na yote yale ambayo uliyoyafanya, umeona haitoshi. Umetafuta mpaka umejua sehemu gani ninayoishi. Kwa hiyo umekuja kunipa ujauzito ambao sio wangu. Au labda umekuja kutafuta nini katika maisha yangu?
Gozi. Tulia basi. Huyu nimekuja naye mimi hapa. Njoo tuzungumze.
Hata kama, lakini ulitakiwa unijulishe mapema kabla ya kufanya maamuzi. Sasa unakuja kuniambia vitu kama hivyo hali ya kuwa tayari mtu ameshafika. Alafu isitoshe, mimi nimeshakuelekeza kila kitu juu ya yule binti jinsi gani alivyozingua. Alafu wewe unamleta.
Hamna kaka. Mimi nafahamu kama ningekwambia mapema nahitaji kukutanisha na huyo binti, usingeliweza kukubali. Alafu pia tambua wewe ndio msababishaji wa haya yote. Angelibaki kijijini, haya yote asingemfika. Unajua huyo binti anapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Huwezi amini, nimemkuta mtaani anadhalilishwa kwa sababu ya chakula. Na kitu ninachokihitaji sio wewe kurudiana naye, bali nahitaji tumsaidie arudi kijijini. Tambua fika haya yote yanayotokea wewe ndio msababishaji Gozi.
Asa wewe kitu gani ambacho usichokifahamu kuhusu mimi Amiri? Wewe mwenyewe unaelewa harakati zangu. Muda mwingine naingia mishemishe najikuta napata hela ya kula tu. Sasa tunavyozungumzia swala la nauli, mimi naitoa wapi hiyo pesa? Si ndio mwisho siku anakaa hapa najikuta kama nimeoa tu.
Mimi najua tu hiyo ni namna ya kutaka kumwepuka. Na kuhusu nauli, usijali, ndani ya siku mbili hizi mimi nitapambana, itapatikana hiyo nauli, atarudi kwao. Kwa hiyo tumkaribishe tu.
Sasa mimi nilikuja one time kwa ajili ya kukuletea funguo tu. Muda huu acha mimi nirudi kazini kwangu kule.
Basi sawa. Na mimi hapa ngoja nimfungulie niendelee kumbundeni kwangu.
Basi baridi.
Sasa shemeji, karibu ndani.
Anavyofanya Sofea, mwili kauzofisha, acha nalia.